Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, arba'un idha kunna fik fala alayk ma fataka min ad-dunya, mahma fataka min ad-dunya fala alayk idha kunta muttasifan bihadhihi al-arba'. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, arba'un idha kunna fik fala alayk, sifa sampuli nne unapokuwa nazo, fala alayka ma fataka min ad-dunya, basi hutodhurika na yote utakayoyakosa katika dunia. Mahma fataka min ad-dunya fala alayk, yoyote utakayoyakosa katika dunia basi hayana madhara kwako. Sifa ya kwanza ni sidqul hadith, na sifa ya pili wa hifdhul amana, na sifa ya tatu wa husnul khuluqi, na sifa ya nne wa iffatu mat'ami. Hizi ni sifa nne unapokuwa nazo Muislamu, basi yatakao kupita yote katika dunia hayana madhara kwako. Idha kunta tahrisu ala sidqi lisanik an takuna sadiqan kalamik. Sifa ya kwanza ni hii, idha kunta tahrisu ala sidqi lisanik, unapokuwa na pupa juu ya kusema katika ulimi wako, unaposema neno ni sadiqan fi kalamik, neno lako na maneno yako yanakuwa ni ya kweli, yani sio muongo. Unaposema wasema kweli. Hii ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, idha kunta hafidhan liamana muaddiyan laha. Sifa hii ya pili, unapokuwa wewe umedumu na umechunga amana za watu, unatekeleza kwa uadilifu juu amana za watu. Na sifa ya tatu, idha kunta mutajammilan bihusni al-akhlaq, unapokuwa wewe umejipamba una tabia zilizokuwa nzuri, basi ni sifa muhimu sana mtu kuwa na tabia iliyokuwa nzuri. Na sifa ya nne, idha kunta harisan ala alhalal fi mat'amik, unapokuwa na pupa juu ya kutafuta halali katika chakula chako, fa anta ghaniyun haqqan, basi wewe utakuwa umejitosheleza kwa ukweli kabisa, wewe ni tajiri unapokuwa umejipamba na hizi sifa nne. Wa mahma fataka min ad-dunya min malin au jahin inda an-nas fa inna hadha la yadhurruka abada. Katika mazingira yote umekosa wewe katika mambo ya kidunia, huna mali, heshima yako mbele za watu, watu wanakudharau, daraja yako sio kubwa mbele za watu. Katika mazingira yote hayo, la yadhuruka abada, hutodhurika na kitu chochote muda wa kuwa umejipamba na sifa hizi nne alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.